Kuhusiana na kazi mbalimbali zinazofanywa na ubalozi wa Poland katika Tanzania, lakini hususani katika Songea na katika nyanja nzima ya mambo ya uwekezaji.
In 2015, Polish government granted Tanzania a credit worth $110 million US.
Kwa hiyo 2015 Poland ilitoa msaada wa pesa nyingi tu kwa serikali ya Tanzania,
$110 million.
dola hizo ambazo zimetajwa.
And this credit was earmarked, first of all, for building tractor assembly line in Tanzania. It is run together by NBC and Polish company Ursus.
Pesa hizi zilitolewa kwa ajili ya kujenga maghala mbalimbali katika Tanzania na zilipitia kwa benki ya NBC.
And the second part of the project is run by NFRA in cooperation with Polish company Fedul, whose representatives are here with us.
Na baadhi ya pesa hizo zilitolewa kwa kushirikiana na NFRA katika ujenzi wa maghala katika eneo letu la Ruvuma.
Altogether, 8 silos, storage facilities will be built in Tanzania thanks to the money granted by Polish government.
Kwa hiyo kuna maghala mbalimbali yatajengwa hapa Tanzania kwa kupitia pesa mbalimbali ambazo zinatolewa na Poland kupitia ubalozi wa Poland hapa Tanzania.
I would also inform you about another thing. Tanzania is a priority country for Polish development cooperation, which means that we have some funds that we can share with Tanzanian NGOs in need.
Pia nataka kutujulisha kwamba Tanzania ni nchi ambayo imepewa kipaumbele na serikali ya Poland katika maendeleo mbalimbali kuleta katika nchi ya Tanzania.
Just to give you an idea of what we have already done in Tanzania. We build schools, we build hospitals, we equip hospitals.
Pia wanajenga shule, wanajenga hospitali katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
But we also focus on agriculture. So we invest in growing apples in Tanzania. We support cashew nut processing. We provide specialist equipment for dairy processing and for phytosanitary examination of meat.
Lakini pia wanaweka mkazo katika swala zima la kilimo na pia wanatoa misaada katika mazao mbalimbali ya biashara kama korosho.
Apples.
Yes.
Apples also.
Apples.
Yeah, we are growing apples.
Okay, na mazao mbalimbali mengine yale ya biashara ambayo yanapatikana katika maeneo ya Tanzania na Ruvuma kwa ujumla.
Poland's position as a leader in agriculture and food processing in Europe is really strong, and we see a great potential in southern Tanzania, especially in Songea region, in enhancing our agricultural cooperation.
Poland ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza katika kilimo kizuri kwa kule kilimo katika kule Ulaya, lakini pia wanaona fursa nzuri Tanzania, hususani kusini mwa Tanzania na Ruvuma kwa ujumla wake.
I know that Mheshimiwa Dr. Nambari spoke to embassy before about the trip of